Na hayaashirii kujibu uzito wa neno aliloambiwa. Katukana unatukana, kashutumu unashutumu, wewe hutengenezi, unaharibu. Wao walikuwa maneno yao humpati kumtia hatiani kwa lolote, maana umemtukana hakujibu matusi, anaendelea kujenga hoja, ananyoosha maneno yake kwenye lengo alilokusudia. Adabun hasanun wa khuluqun adhim. Tukijifunza hii sera ya miamala ya mitume na watu wao, tunajifunza adabu nzuri na tabia njema tukufu. Wa ta'limin lilibadi, na pia kuna masomo, elimu kwa waja wa Allah. Kaifa yukhatibuna sufahaa, vipi wasemeshe watu wapumbavu. Maana huyu anamwita mtume mpumbavu, lakini yeye ndo mpumbavu, ila wewe ukaja ukamwita mpumbavu, ishakuwa kesi. Wewe usimwite kabisa, wewe ukiwezekana msifu tu, mpigie na kofi, lakini fikisha ule ujumbe wako kwa hoja na dalili. Tunafunzwa namna ya kupeleka maneno ambayo tunazingatia yatakuwa ni yenye tija, kama alivyoambiwa Mtume, fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha kwa kupitia Qur'ani uliopewa, lakini kukumbusha kwako zingatia manufaa. Kumbusha kwa namna ambayo manufaa yatapatikana. Ukiona hapa manufaa madogo, hasara ni kubwa, basi tafuta njia ambayo manufaa ndio yawe makubwa kuliko hasara. Kwa hiyo kulingania sawa, lakini pia uangalie na mazingira, aina ya watu unaosema nao, wapi walipo, maneno utakayoyatumia katika kusema nao. Ni vitu vingi unatakiwa wewe mwenyewe uwe na werevu wa kudili navyo. Yote tunajifunza kwa kupitia hii conversation baina ya mitume na watu wao. Walbasuna adhayahum ala ma yakunu minhum, halafu pia mitume wanastahamili yale maudhi wanayofanyiwa kutoka kwa watu wao, wanahimili maudhi. Kwa hiyo wakiudhiwa, kuudhiwa kwao hakuwapelekei waharibu kazi yao, wanabaki vile vile na discipline, lugha nzuri na maneno elekezi wanayoyatoa kwa watu. Tunatakiwa na sisi tuwe ni wenye kuiga hivyo vitu. Kwa hiyo Nabii Hud akaendelea kuwaambia watu wake, awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, kama alivyosema Nabii Nuh kwa watu wake, na Nabii Hud vile vile kawaambia watu wake, awajibtum, hivyo nyinyi mnashangazwa, munastaajabu, an jaakum dhikrun min rabbikum, kuletwa ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mwenzenu. Mimi kutumwa na Mungu mnaona ni kitu cha ajabu, hakiwezekani? Mbona ndo adha ya ulimwengu? Allah akitaka kufikisha ujumbe kwa wanadamu humchagua mwenzao mmoja katika wanadamu akampa ujumbe wake, waambie wenzako kadha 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 kadha. Nyie ndo mnashangaa hili jambo, mbona si kioja, mbona la kawaida? Awajibtum, hivi mnastaajabu, anjaakum dhikru min rabbikum, kujiwa nyinyi na ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin minkum, kupitia mtu mwenzenu miongoni mwenu, liundhirakum, mtu mwenzenu katumwa awaonye, mnastaajabu hilo? Yani la taajabu, hili msilishangae, hili si kioja, si jipya, si geni. La taajabu, musistaajabu, an ba'atha Allahu ilaikum rasula, Allah kukutumieni mtume, tena mtume mwenyewe min anfusikum, ni binadamu mwenzenu. Hili lisiwashangaze, ni jambo la kawaida. Msishangazwe na Allah kutuma ujumbe wake kwa kupitia mtu kama nyinyi mwenzenu mnayemuelewa. Liundhirakum, ili awaonye. Anawaonya nini? Liundhirakum liqaa Allahi, anakutahadharisheni na siku ya kukutana na Allah ambayo ipo. Wayukhawifukum adhabahu, na mwenzenu huyo anayetumwa anakukhofisheni adhabu za Allah. Leo mnajisikia mko huru, mnaenda na kurudi, mnafanya yenu, lakini muda wa kukaa hapa una malengo, tena ni mfupi. Ukisha mnaondoka, mnaenda zenu barzakhi.
Kuna siku mtakutana naye. Huyu mjumbe anakupeni miongozo ya kwamba mutumie muda wenu wa hapa vizuri, mukiondoka hapa muondoke kwa usalama, na siku ya kwenda kukutana naye mkakutane naye kwa mafanikio. Sasa hili mnataajabu nini? Nyie watu lazima mletewe mtume mtu mwenzenu. Sasa ajabu iko wapi? Msema tuletewe malaika. Malaika mbona hafanani na nyinyi? Akija kwanza mtakimbizana hapa. Kwa hiyo hili sio la kustaajabu. La taajabu, musistaajabu, an ba'atha Allahu ilaikum rasula, Allah kukutumieni mtume, min anfusikum, tena binadamu mwenzenu anatokana na nyinyi, liundhirakum liqaa Allahi, mwenzenu huyu anakuonyeni na kukutana na Allah, wa yukhawifukum adhabahu, na anakuhofisheni adhabu zake. Msishangae hilo. Wadhkuru, na hebu kumbukeni watu wangu, bado ni maneno ya Nabii Hud alayhi salam. Wadhkuru, kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhi, baada ya kuangamiza watu wakati wa Nuhu, nafasi ya walioangamizwa Allah amekujalieni nyinyi ndio mmechukua nafasi yao. Khalifa ni mtu ambaye anachukua nafasi iliyoondokwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kulikuwa juu ya ardhi hii wapo watu wana nguvu ya uchumi, siasa, Allah kawatia adabu na mnajua, maana matukio haya historia huwa inaandika. Kumbukeni nyinyi mmekuwa taifa lenye nguvu sasa, baada ya kuangamizwa taifa la watu wa Nuhu. Hamkumbuki fadhila ya Allah aliyowafanyia hisani yake? Leo na nyinyi mko vizuri, taifa kubwa lina nguvu ya uchumi, nguvu ya kijeshi, nguvu ya kisiasa, nguvu ya kila kitu. Wadhkuru, kumbukeni watu wangu. Anawaambia maneno yenye hoja, hamna matusi humo wala ushabiki. Kumbukeni watu wangu, idh jaalakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhi, Allah amekujalieni nyinyi kushika nafasi hii juu ya ardhi yake baada ya kuwaangamiza watu wa Nuhu. Bimaana udhkuru ni'matallahi, watu wangu kumbukeni neema ya Allah, hina stakhlafakum fil ardi, alipokuwekeni katika hii ardhi, baada ihlaki qaumi Nuhin, baada ya kuwaangamiza watu wa Nuhu. Ingaje ni miaka mingi imeshapita, lakini sasa watu wa Nuhu walipoangamizwa, waliobakia walikuwa ni wale waliomo kwenye jahazi, hawafiki 100, kama ni wengi watakuwa walikuwa 81. Wale ndo wakaanza kuzaliana kuzaliana mpaka wamejaza. Sasa wakati wa taifa hili, dunia ina watu wengi na wana nguvu. Wakaambia neema hii ya Allah mmepewa nyinyi, kwa hiyo msikufuru, mumshukuru. Wazadakum fil khalqi bastatan, tena basi nyinyi mshukuru kwa sababu Allah amekuzidishieni, amekupeni nyongeza kwenye umbo. Hawa watu wa Adi wanaonekana, wanaambiwa walikuwa ni watu wakubwa, wana nguvu. Ni wale ambao kwenye Suratul Fajri Allah anasema kuwasifia, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajaumbwa tena watu mfano kama hawa kwenye miji mingine. Kumbukeni neema ya Allah alivyokufanyeni mko strong, mna nguvu, mnafanya kazi kubwa, mnajituma mashallah. Na pahala pengine kawaambia kwenye Suratu Shuara, wa idha batashtum batashtum jabbari, mkiingia vitani na wahasimu wenu wanaipata pata, mnapigana kibabe. Kule kuumbwa na nguvu ni neema ya Allah. Kwa hiyo mshukuruni aliyewaumba hivyo, msimkufuru. Hoja za mitume zinaenda huko, mshukuruni Allah, msimkufuru. Wao wanaambia oh, we mpumbavu, we hivi. Si unaona tofauti ya hayo maneno? We chizi, we hivi, ndo maneno yao. Yani zada fi ajsamikum quwwatan wa dhakhama, Allah amekuumbieni nyinyi kwenye miili yenu maumbo makubwa, alafu mna nguvu, amekuzidishieni kwenye kukuumbeni kwenu kuliko watu wa Nuhu. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi enyi watu wangu zikumbukeni neema za Allah kwa kuzishukuru ili mpate kufanikiwa. Wanatabaraa minha, tuachane nayo kabisa, ili hatuwezi kufanya.
Hatuwezi kuiacha miungu yetu tukamwabudu Allah peke yake. Hili limewashinda. Fatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, ushatuahidi adhabu, sawa, tuletee hiyo adhabu uliyotuahidi kama ni kweli unayo hiyo adhabu, lakini si dini yetu hatuachi. Kauli ya waheshimiwa, kwa sababu wanajiamini eti wana dola, anasema sisi tutakuwepo hapa mpaka kiyama. Wanajiamini kweli kweli jamaa, na ishara ya kuwa wanajiamini, mwisho wa maneno yao wanamwambia ushasema sana mpaka umechoka, lakini sasa tunasema hivi, faatina bima taiduna, tuletee hilo ulotuahidi. Si unasema kuna adhabu, lete hiyo adhabu. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli kwenye hayo unayoyasema. Kama ipo adhabu ilete tu, lakini si hatuwezi kubadilika hapa. Fatina bima taiduna bihi, tuletee hilo unalotuahidi, min aladhabi, katika adhabu. Falan nu'mina laka, hatuwezi kukuamini wewe kwenye hayo unayohubiri. In kunta minas sadiqina fi qaulika, kama kwenye maneno uliosema wewe ni mkweli, ipo adhabu, thibitisha hilo kwa kuileta, tuletee adhabu. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuweke hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Muda si rafiki tena kwa leo, inshallah tunasimamisha hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi, akasema enyi watu, ubudu llaha, muabudieni Allah, acheni shirki. Ma lakum min ilahin ghayruhu, nyinyi hamna mola mwingine wa kuabudia zaidi yake. Hiyo ndo maana yake la ilaha illa Allah. Hapa duniani hapana mola anayestahiki kuabudiwa na watu ila Allah peke yake. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin azim, mimi ninakuogopeeni mtapata adhabu siku ya Kiyama. Mukifa na tabia hii ni adhabu tu. Salama yenu, achaneni na haya mambo, mumpwekeshe Allah peke yake. Qala almalau min qaumi, wakasema waheshimiwa katika kaumu yake Nabii Nuh, watu wenye mamlaka wakasema, inna lanaraka fi dhalalin mubin, si tunakuona wewe uko katika upotevu wa wazi, umepotea. Qala, akasema Nabii Nuh, ya qaumi laisa bi dhalalatun, enyi watu wangu, mimi sijapotea, sina upotevu chembe. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni maagizo niliyotumwa kutoka kwa Mola wangu. Wa ansahu lakum, na mimi ni mtu mwenye kuwanasihi kuliko yoyote na wapendelea kheri. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninayajua mengi kutoka kwa Allah ambayo nyinyi hamyajui. Hamjui habari za mambo yajayo baadaye, mimi ninajua. Awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum, hivi ndo mnashangaa kuletewa ukumbusho kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mwenzenu miongoni mwenu. Mimi kupewa utume ndo imekuwa kioja, mnashangaa hilo. Awajibtum, hivyo ndo mnashangaa. An jaakum dhikrun min rabbikum, kukujieni ukumbusho mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum liyundhirakum, mawaidha haya kapewa mtu miongoni mwenu awaonye. Walitataku, na mpate kuogopa marejeo mabaya, mufate utaratibu. Walaallakum turhamun, na ili mpate kurehemewa na Allah. Katumwa mjumbe kwenu, mkimsikiliza faida zake ndo hizo, mtapata nyoyo zenu kubadilika, mtaishi maisha yaliyoridhiwa, msalimike na adhabu ya Allah, na mtapata rehma ya Allah. Badala ya maafa yaliyosababishwa na kufuru yenu, mtapata rehma ya Allah kwenda kwenye ridhaa zake. Fakadhabuhu, watu wake wakamkadhibisha, kwa hiyo wakastahiki adhabu. Faanjainahu walladhina maahu fil fulki, ilipokuja adhabu tukamuokoa yeye Nuhu Na wale waliomwamini pamoja naye kwenye safina, jahazi. Wa gharaqna alladhina kadhabu biayatina, wale wote waliozikadhibisha aya zetu alizowasomea huyu mjumbe wetu tuliwaangamiza kwa kuwazamisha maji. Innahum kanu qauman amin, hawa ni watu ambao walikuwa wamepofua, nyoyo zao zilikuwa hazisomi, waliangamizwa na akhera wanaenda kwenye adhabu ya kudumu. Wa ila adin, baadaye katika taifa jingine, kwenye taifa la Adi nako, akhahum Huda, tulimtuma ndugu yao Hud. Wa arsalna ila adin akhahum Huda, tumetuma kwenye taifa la Adi mtume wetu ni ndugu yao Hud alayhi salam. Qala, akasema kwa watu wake, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabudieni Allah, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Afala tattaqun, hivi hamuogopi adhabu zake? Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu tu. Wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, na sisi tuna hakika wewe ni katika waongo, wewe muongo. Mungu asione wa kumchagua akuchague wewe, muongo. Qala, akasema mtume wao Hud alayhi salam, ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safahatun, mimi sina upumbavu, walakini rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa walimwengu. Ubalighukum risalati rabbi, ninakufikishieni yale niliyotumwa kutoka kwa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun aminun, na mimi kwenu ni mtoa nasaha mkweli na mwaminifu. Ninachosema kiko sawa, sijaongeza langu. Awajibtum an jaakum dhikru min rabbikum, hivyo na nyinyi mnastaajabu kujiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kupitia binadamu mwenzenu. Liyundhirakum, amepewa ukumbusho mwenzenu ili awaonye. Wadhkuru, na hebu kumbukeni, idh jaalakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, Allah amekufanya nyinyi ni wakazi wa ardhi hii baada ya kuangamiza watu wa Nuh. Hamuoni hiyo ni ofa mmepewa? Basi hata hamshukuru. Wazadakum fil khalqi bastatan, alafu kwenye umbo nyinyi amekufanyeni nyongeza, wakubwa, mna nguvu kuliko watu wa Nuh. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, kumbukeni kwa kushukuru neema za Allah ili mupate kufanikiwa. Qalu, wakasema waheshimiwa, ajitana linaabudu Allaha wahdahu, umetujia na sera za kuwa tumwabudu Allah peke yake. Sasa hili ndo tatizo gumu, watu hawakubaliani nalo, hata Unguja hawalikubali. Watu wana vinyamkela vyao, wana mizimu yao ya jadi, wana vyumba visivyoingia mtu isipokuwa wao wenyewe tu. Kuna miungu midogo midogo inaabudiwa humo, tena na masharti wanapewa. Siku moja kwa wiki usilale na mkeo, usitembee na viatu siku tatu katika wiki, usifanye hivi. Anatii maagizo ya miungu midogo midogo, lakini Mungu mkubwa kumwabudu peke yake mwiko, inashindikana. Kwa hiyo hawa watu wakasema, ajitana linaabudu Allaha wahda, umetujia na fikra zako za kuwa tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, tuyawache waliokuwa wakaabudia wazee wetu. Fatina bima taiduna in kunta mina sadiqin, lete hiyo adhabu uliotuahidi kama ni kweli ipo. Lakini hatubadiliki sisi. Tunafika hapo kwa leo, aya 70. Tutakuja kuondokea aya 71 kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.